Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Mambo vipi mtazamaji, kabisa kwenye exclusive interview bana, leo niko na moja ya watu ambao ni muhimu sana kwenye industry ya hapa Tanzania, hasa masuala ya burudani, fashion na manager pia. Manager yake na Hamisa niko naye hapa. Blaza kwema?
Poa.
Safi, lakini pengine kuna mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa angependa kufahamu tambulisho labda.
Shwari. Naitwa Mangoma, music manager. Yes.
Mimi nafahamu kama manager Hamisa. Pengine kuna wasanii ambao wengine pia unawasimamia?
Yes, tunao list ya wasanii tofauti tofauti tunawasimamia nje na ndani. Okay, tunafanya kama consultation, sio moja kwa moja full time, lakini kuna wengine tunafanya nao full time. Yes.
Hongera sana kwa kazi ambayo pia unaifanya.
Asante sana.
Imekuwa nimekupa hongera kwa sababu ni mameneja wachache sana ambao wamekuwa wakisimamia wasanii afu wanaenda international, tofauti na kile ambacho unacho wewe kwako wewe. Nikiangalia Hamisa Zawe ambavyo unavyo manage kila siku, tunaona madili ya nje kila siku na nini. Ni nini ambacho kinafanya na kwa ni hivyo?
Nadhani katika mipango tu na kuwa dedicated kwenye kazi. Kazi yetu si 24/7. Yes, kazi yetu si ni 24/7. Kwa hiyo anatakiwa mtu awe willing kutoa muda wake kufanya kazi masaa yote, mchana usiku, hakuna likizo. Tokea tumeanza mimi sija kuchukua likizo hata siku moja mpaka leo.
Oh.
Yes.
Sasa hivi Hamisa mna miaka mingapi mnafanya kazi?
Kama 6 kwenda 7 hivi. So far.
Okay.
Yeah.
Na mameneja wamekuwa ni watu ambao sometimes mnapokea lawama sana, hasa pale ambapo vitu vinavyo vinaenda against. Unakuta baba msanii anataka hichi, wewe unafanya hiki, basi inakuwa kidogo mambo yanakuwa ni mengi hasa. Kwa upande wako wewe hasa, ili kwa vitu kutokuwa kuviweka sawa hasa, mara nyingi unakuwa unazingatia vitu gani hasa?
Unatakiwa ujiandae kisaikolojia. Mimi kabla sijafanya kazi nilikuwa najua changamoto zake, nili analyze changamoto zake before. Nilikuwa najua kuna wakati unashinda, saa nyingine unafeli. Ni kama vile kocha wa mpira, kuna muda akishinda wa mashabiki wanafurahi, watu kwenye mpira wanafurahi, lakini kuna muda anafeli, ndio. Lakini technically ni kama wachezaji ndio wamefeli pale, right? Lakini lawama zinakuja kwa kocha, lakini pia vile vile kocha inabidi uwe willing kuyachukua kama unavyochukua yale ambayo mazuri basi na mabaya. Kama unavyochukua ushindi basi unajua kuna kufeli. Sio tu hata kwenye muziki, sio hata kwenye mpira, lakini hata kwenye maisha general. Siku zingine mnafaulu, siku zingine mnafeli. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi kwa mindset yangu ilikuwa nimesha tayari nishajitengeneza hivyo kwa matukio yote yale. Na uzuri ni kwamba mimi nipo kwenye game pia, lakini naipenda sana.
Yeah, okay.
Ni kitu ambacho mimi nafanya kutoka ndani yangu moyo.
Oh.
Kwa hiyo niliacha vitu vingi sana kufanya kitu. Kwa hiyo nimechukua muda wangu kujifunza kwa watu waliotangulia, lakini pia mimi mwenyewe nimefikia mahali ambapo sasa hivi sasa nimekuwa mzoefu kiasi kwamba sidhani kama kuna kitu kitakuja nitaona kama surprise.
Yeah, okay. Okay, sawa.
Na matukio mengi huwa yanajirudia tu.
Yeah, okay, sawa. Msanii ambaye unamsimamia wewe amekuwa anapata sana maneno tofauti tofauti sana ya nje, pengine inaweza kama mengine ni positive, mengine ni negative pia. Especially anapokuja yale ambayo ni negative hasa. Au unadili nao vipi hasa kusema vibaya kuhusu msanii wako?
Sio tu msanii, binadamu yote anasema vibaya. Chochote. Yoyote, muda wote unaweza kusema vibaya. Sometimes mtu hata labda inawezekana uyasikie. Yaani unayasikia tu ndo unaona kama anasema vibaya muda huu, lakini kumbe alikuwa anasema muda wote. So like, ni vitu ambavyo kwanza kwenye industry tunadili na watu wengi sana. Mimi sana mashabiki almost milioni 20 zaidi kwenye digital platform zake zote. Obviously utakuta kuna watu wana criticize, lakini sisi tunavyochukulia sasa tofauti kidogo. Yaani mtu ana criticize ama maybe negative comment na nini, unachukulia yale, unachukua yale unafanya. Sisi tunahitaji wote wale katika biashara zetu.
No.
Hatuangalii kwenye hiyo angle kwamba kuna mtu anafanya negative tu tumfuate tumwambie nini nini. Tunachukulia kwamba hao wote tunawahitaji ili kuweza kujenga brand na kusogea mbele. Kwa hiyo tunawahitaji bala.
Vitu vya marketing.
Yes. Yes.
Juzi nimekuuliza ile swali, ni juzi nilimuona Haji Manara juzi kuna maneno alipishana kidogo na Maimasa ambaye ni mtangazaji pia, akasema kwamba mimi bana nitakupeleka mahakamani kwa sababu unaongea vitu ambavyo sivyo pia. Wewe ni meneja pia Hamisa. Juzi alisemwa na rafiki yake pia Rushaynah, mpaka yeye mwenyewe kwenye page yake kaandika kwamba jamani, ifike hatua basi mnipumzishe haya maneno, amekuwa ni mengi sana. Hamisa ni mtu wa namna gani hasa yeye anapokuwa Labda anasemwa mpaka na watu wa karibu pia, na wewe kama manager ili kumdefend pia, waga inafikia stage ambayo kusema kwamba yo we have to labda kwenda kwenye vyombo vya mahakama ili kuweza kulinda haki yetu na vitu vingine kama hizo.
Muda mwingi sana tuko busy kufanya kazi kwa ajili ya kusogeza sanaa yetu ende mbele au kitu chochote tunachokifanya. Biashara, tuna biashara nyingi za watu tunaziwa mikononi kwetu. Kwa unakuta kuna baadhi ya vitu vingine hatuvipi kabisa hata ndo hata hicho kitu chenyewe ambacho naniuliza sasa hizi siwezi hata kukiongelea kiukweli, kwa sababu ya biashara ambazo tuko nazo, watu ambao wanatuamini, yani haiko hata kwenye ratiba yangu ya kichwani sasa hivi yani, yeah, so bado tuongelee mambo ya biashara biashara huko, yeah.
Hamisa pia, I mean, sasa hivi ukiangalia ni mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa pia. Na anaonekana yuko na mwanaume ambaye pia anapendana naye hasa kwa lugha tu ya nje ukimwangalia pia. Kwa kweli hasa tokea Hamisa afunge ndoa aingie kwenye mahusiano pia, yukoje sasa hivi hata katika kazi na namna ambavyo mambo yake yanapenda?
Unajua watu hata ishaandikwaga kwenye vitabu vya Biblia nadhani Qurani, unaona, na kila kona ya watu ambao wazee, unaona, walishashauri ile jambo jema la kuoa kuolewa ni jambo jema na lina faida zake na watu wanazijua. Kwa hiyo hakuna tofauti na yale ambayo yalishaandikwa kwenye vitabu vya Biblia, na ni baraka tu, baraka, na tunaona vitu vingi, vingi sana vizuri zaidi hata mwanzo.
Oh, aliwahi kukugusia kwamba kuhusu bana I need kwamba bana sasa hivi nataka niingie kwenye ndoa na Aziz Ki, ama ilikuwa tu na wewe kama manager ulishutikia tu bana vitu kaviona mtandao?
Yes. Hapana, hivyo ni maamuzi ya mtu binafsi sasa. Kuna baadhi ya maeneo haufiki, unaona, kuna maeneo tunafika tunashauriana, lakini kuna baadhi ya maeneo ikifika ni maamuzi ya mtu binafsi na mtu anatakiwa aingie kwenye ndoa, basi unajua saa nyingine ni kama calling tunaipata kutoka ndani wako.
Yeah.
Kwa kuna muda ukifika unatamani ufanye kitu fulani. Kila mtu inamtokea, kuna baadhi ya muda, baadhi ya watu inachelewa, sometimes wengine inawahi, saa nyingine ni tamaduni, culture, unaona. Hizi factors zote zinadetermine kwamba kwa nini mtu anaingia kwenye ndoa. Yeah, kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni muda tu ulikuwa umefika na jambo la heri ambalo watu wote nadhani walikuwa wamefurahia. Sasa hata wamefurahia. Yeah, sawa.
Sawa. La mwisho la kuuliza. Hamisa sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wanapata endorsement nyingi sana. Leo pia alikuwa shara sana. Sitahitaji hiyo kampuni.
Yes.
Alikuwa pia kwenye hayo mambo pia.
Kweli.
Na wengine mpaka wanaanza kusema sasa hivi Hamisa inawezekana ndo mwanamke ambaye ana ushawishi sana hapa Tanzania kwenye game ya industry hasa ya sanaa pia.
East Africa.
East Africa. Unadhani ni kipi ambacho Hamisa amewazidi wengine, na ndio maana mpaka sasa hivi tunapomtazama mwanamke ambaye ana influence kubwa katika jamii tunamulika Hamisa?
Kuna msemo mmoja napendaga sana kusema, expansion always. Yani kuna wakati unakuta kuna hili neno mmoja maarufu sana sema tu kujibrand, kujibrand, kujibrand. Kujibrand ni jambo ambalo ni moja, lakini kuna uwezekano mkubwa sana baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, unatakiwa tena ujirebrand na uangalie kwamba okay, nafasi iliyokuwepo sasa ujiongeze, usogeze, usogeze, usogeze.
Ujiongeze.
Kila siku tu tunafanya kazi. Hakuna muda ambao umefika sema kwamba hapa sasa inatosha, tuongeze speed. Yaani umeona ukianzia 1 mpaka 50, kutoka 50 mpaka kwenda 60, haimaanishi kwamba upunguze, yani unapunguza speed kwa sababu umefanikiwa, right?
Yeah, sure.
Kuna watu wakishafika kwenye 50% wanaanza slow down, lakini kumbe umesahau step ambazo ulikuwa umetumia kutoka 1 mpaka 50.
Ana?
Natakiwa actually uziongeze. Kutokea pale watu wanasahau sasa, wanasahau zile steps ambazo walikuwa wametumia kufika pale kwenye 50%. So kuanzia 50 kwenda juu natakiwa ziongezeke, sio kupungua, kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya umaarufu au impact yote mtu amepata anasahau. So tunachokifanya sisi tunaongeza spidi na tusahau step ambazo hatukosei hata moja. Kama ni Mungu tunamuomba sana, kama tulikuwa tunasafiri sana, kama tulikuwa tunagonga milango ya makampuni sana, yani zile steps zote haturiziki na kitu chochote kile ambacho tumefanya, kwa sababu tunaelewa kitu gani kimetufikisha hapa.
Basi
That we don't take for granted.
pengine katika kutengeneza brand pia, na ndio maana hata harusi yake ilikuwa ni namna ya kutisha katika namna, kuna watu ambao walisema kwamba ilikuwa ni script ile kwamba leo waje ng'ombe kadhaa mlitaka labda, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnaweza kudemand hata pesa pia mlipwe katika, kwa sababu wewe ni manager, inawezekana vitu unavijua pia hivi. Ilikuwa ni demand yenu kwamba tunataka tulipe kwa ng'ombe au ni pesa, na namna zile ilivyofanyika vile, labda imeangukia hapa imeenda huku, shughuli zilikuwa nyingi sana na zilifanikiwa pia. Ilikuwa ni namna gani ambavyo mlitengeneza, kwa sababu ilifana sana shughuli yenyewe?
Shukuru Mungu, shughuli ilifana kwa sababu watu walipendezwa na jambo zima.
Kwanza la ndoa, mtoto wa Tanzania, yani tamaduni zetu zile. Yani kwa mwanamke atakiwa aolewe, mwanaume aoe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu nadhani walifurahia tu watu. Na hilo ndio sababu kubwa kwamba tukio limekuwa kubwa. Sio kwa sababu ya ng'ombe, sio kwa sababu ya harusi, sio kwa sababu ya chochote chokifanya. Yani watu walifurahia.
Watu wakaanza kudoubt bana zile ng'ombe itakuwa sisi zimekodiwa si nini.
Sasa hizo mali za kumwoa mwanamke huwaga hapangi manager. Hata yani wanapanga familia. Kwa hizo ni mambo ambazo za familia sana.
Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo
La mwisho sasa, pengine sasa baada ya watu kuzungumza kwamba upande wa mama pia kwamba hawakuelewana naye, kwa wanasema si Aziz Ki hajalika ndugu si na nini, pengine huwa ni mtu wake wa karibu pia na Hamisa pia katika situation yake kipindi kile maneno yanazungumzwa kama yale, alikuwa ni mtu wa namna gani hasa?
mambo ya kifamilia sana unajua. Kiukweli kabisa. Jambo limepita, lilikuwa zuri, watu wamefurahia, tuliache lipite. Tuanze kuanza kwenye mambo mengine ambayo hata hayapo. Yani hivyo ni vitu vya ndani sana vya familia. Wacha vibakie kama vilivyo. Sisi tulifurahia ile ndoa, ile ndio jambo lilikuwa la muhimu.
Walikwepa sana. Okay, la mwisho
Tulifurahia hilo jambo la muhimu sana kulifurahia. Yaani tuangalie tu lile ambalo lilikuwa limetukusanyisha wote pamoja siku ile.
Sawa kabisa.
Yes.
La mwisho, 2025 hii hapa sasa, mipango kwa Hamisa na watu wengine pia ambao unawasimamia, naona pia tour za Marekani wapi ndiko zimekuwa ni nyingi sana. Ikoje sasa hivi?
Mipango inaendelea. Nadhani soon tutaweza kuona taratibu mipango ya kusogea tena nchi nyingine ambazo hatukuwa tujazifikia hizo miaka ya nyuma. Kwa sababu tumeshakuja kugundua kwamba kuna watu ambao wanakufuatilia kwenye nchi tofauti tofauti, lakini inawezekana inahitajika nguvu zaidi kufika kule au kupanua brand kule kuweza ku capitalize. Sababu fan base ni kama ni mtaji wako. Kwa unavyosema kuna mashabiki Kenya, inabidi wa capitalize wale waweze kuwa useful, waweze kufanya nao, kuinteract nao, kufanya nao kazi pamoja, walete karibu, uone jinsi gani mnaweza mkatumia hiyo nafasi, hiyo blessing kuweza kukuza brand au namna moja au nyingine. Kwa hiyo research zetu sisi zinatuonyesha kuna nchi nyingi sana ambazo tuna mashabiki, kwa sababu kuna statistics zile demographics zinatuonyesha kabisa wapi ambapo kuna watu. Kwa hiyo hiyo ndio plani kubwa mwaka huu ya kukua zaidi.
Na kingine pia cha mwisho, Hamisa alikuwa anaimba pia na alikuwa mwigizaji, kuna muda alikuwa anaigiza pia. Hivyo vitu vili sasa hivi naona kama vimekaa kimya hivi. Ni jambo ambalo mmeamua wenyewe kwamba usiigize, usiimbe tena sasa hivi, ama imekuwaje?
Sasa hivi ni biashara, sasa hivi ni biashara, familia ndio focus. Kwenye masuala ya muziki nadhani tulishaongea sana kwamba tuli stop kidogo kwa sababu alikuwa busy na vitu vingi kwa mara moja.
But ulikuwa unamwona anafaa?
No, tulikuwa tumeona amebanwa na vitu vingi.
Yeah.
Lakini kama kufanya tulifanya na tulifanikiwa sisi kwa malengo yetu.
Katika namna ambayo wenyewe mlipanga pia. Shout out nyimbo na zaidi ya viewers milioni 10 YouTube.
Kabisa. Hata tulikuwa tu kuhusu viewers by the way. Ilikuwa sio hata focus yetu. Yeah.
Why?
Yaani viewers ilikuwa sio primary goal kwamba tunafanya muziki tupate viewers. Hapana. Nadhani kulikuwa kuna mipango mingine ambayo siku nyingine nadhani tukikaa chini nitakuelezea.
Ilikuwa katika namna gani? Taizungumza.
Nitakuelezea.
Bwana, mimi nikupe hongera pia kwa kile ambacho kimefanyika siku ya leo hapa kwenye iftari, na asante pia kwa wakati wako.
Shukrani.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.